Mambo vipi wajukuu zangu, mimi niko salama, niko poa, niko msupa, lakini pia niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba, lakini ambaye amenipatia pumzi mpaka kwa siku hii ya leo, na imani kubwa hata nyinyi mko salama, lakini kwa wale ambao hamko salama, basi msikate tamaa. Kila wakati nawaambia kwamba mapito ni sehemu ya maisha, ama changamoto zozote unazopitia ni sehemu ya maisha. Inatakiwa ujifunze kwanza, usikimbie, ila ujue ni wapi umekosea, ndipo ambapo ukapata hizo changamoto ambazo zinakukumba. Usikate tamaa, jitahidi kutatua hizo changamoto, jitahidi kutatua hayo matatizo ili usiweze tena kupitia hiyo changamoto ama hilo tatizo, lakini usikate tamaa. Jamani, kukata tamaa ni mwiko, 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 mwiko. Na kwa nyie ambao pia mko vizuri, msiache kushukuru kwamba niko vizuri, lakini msiache kufanya vile vitu ambavyo vitawasaidia kuwa bora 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 zaidi na zaidi, kwa sababu wakati wowote unaweza ukaanguka kama utasahau kufanya vitu vya msingi ili uweze kusimama hapo ulipo. Jamani, leo darasa ambalo nimewaletea ni kwa wale ambao wanakuwa na midomo ambayo sio midomo mitamu, sio midomo ambayo inaweza kushawishi kwa jambo lolote lile, sio midomo ambayo inakubalika mahala popote pale. Nikisema mahala popote pale, labda kwa rafiki ama kwa ndugu ama katika biashara, mahala popote, kazini, hata ukiongea na wafanyakazi wako hawakuelewi, ama wewe mwenyewe ukiongea bosi wako hakuelewi, ukiongea na mke wako hakuelewi, ukiongea na mume wako hakuelewi. Yaani wewe mdomo wako kila utakachokiongea watu wanakuwa wanakipinga, ama watu wanakuwa wanakikataa, hawaelewi ni kitu gani unazungumza. Hata ungeongea pointi vipi, watu wanakuwa wanakudharau tu, wanaona kwamba wewe huna lolote, huna chochote ambacho unaweza ukazungumza wao kikaweza kuwasaidia ama kikawa na maana. Kwa unaweza ukahisi kwamba labda wewe unaongea ni vitu ambavyo havina maana, kumbe mdomo wako hauna maneno, yale maneno matamu, ama mdomo wako hauna utamu wa kushawishi watu waweze kusikiliza kile ambacho unakiongea. Basi leo nakwenda kukufundisha tiba rahisi ambayo itaweza kusaidia wewe ili uweze kusikilizwa vizuri kabisa kama watu wengine ambavyo wanasikilizwa. Ndio maana kuna mtu mwingine unakuta anaongea kidogo tu lakini anasikilizwa, ama yeye kila wakati watu wanapenda kumsikiliza jinsi ambavyo anaongea, lakini sio wewe. Hata uongee vipi, hakuna mtu anayekusikiliza, hamna mtu ambaye anataka kusikia maneno yako. Basi hapa nina vitu vichache tu, nina asali, lakini hapa nina tangawizi. Ndio vitu ambavyo nitawaelekeza kwa siku hii ya leo. Kitu ambacho nataka ufanye, utakata kipande kidogo tu kama hiki hapa ambacho unakiona, utakuwa na asali. Baada ya hapo utafanya kuchanganya asali pamoja na hii tangawizi, alafu utasemea maneno yako ambayo wewe unataka, shida yako iko wapi, labda ukiongea na wateja wakusikilize ama nini. Ama unaweza ukaongea kufunga wote, yani mwanamke na mwanaume, kwa sababu hapa duniani kuna watu wawili tu, mnasikiliza vizuri, kuna watu wawili tu, kuna mwanamke na mwanaume, lakini pia kuna wanyama. Kwa hiyo wewe itategemeana unataka usikilizwe na mwanamke tu na mwanaume, ama mpaka hata wanyama nao pia waweze kusikiliza. Kwa hiyo utakavyochukua hiki hapa kipande kidogo cha tangawizi, utachanganya katika asali yako vizuri. Ukishachanganya hiki kipande utakimung'unya asubuhi kabla hujakula kitu chochote kile, utaweza kukimung'unya mdomoni mwako, na kabla hujakimung'unya pia utaweza kukisemea vile ambavyo wewe unataka mdomo wako huo uwe, yani mimi nataka, mimi fulani fulani, utarudia mara tatu, mimi fulani fulani, mimi fulani fulani, mimi fulani fulani. Mdomo wangu uwe mtamu, maneno yangu yawe matamu, na niweze kusikilizwa na mwanamke na mwanaume, na pia hata wanyama kama hivyo utapenda waweze kunisikiliza, chochote kile nitakachoongea waweze pia kutii kile ninachoongea, na waweze kuona maneno yangu ni ya msingi ama maneno yangu matamu. Kila wakati wapende kuyasikia.
Kusikiliza ama kufata kile ambacho ninakisema katika kinywa changu. Basi utamaliza hivyo, utaweka katika mdomo kama ambavyo nimesema, utamung'unya huku unakwenda sasa, kama ni kwenye shughuli zako, kama hata ni nyumbani kwako, basi utaendelea na shughuli zako hapo nyumbani. Alafu yale mate yake utakuwa unayameza sasa, na unavyomeza unasema kabisa, ninavyomeza basi nawameza wote yani wote ambao hawatazungumza mimi wawe chini yangu, yani nawameza kama vile nawamiliki. Kwa utamung'unya hivyo, utakuwa unameza, unamung'unya hivyo, unameza. Basi utafanya hivyo kila mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Kama ni tatizo ni kubwa sana, kwanza utafanya mfululizo siku 7 hilo zoezi. Baada ya hapo basi utakuwa unafanya tu mwanzo wa mwezi, ukishamaliza unakuja tena kufanya. Yaani unafanya siku ya kwanza ile na siku ya 30 ama siku ya kwanza na siku ya 28. Hivyo unakuwa unafanya hivyo basi mpaka hilo tatizo lako sasa utakapoona sasa hivi nimekuwa sawa. Lakini kuna kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia, nilishafundisha, unaweza ukatumia mzizi wa maboga pia. Unaweza ukafanya hivyo, kutafuna pia, kuchanganya hivyo na asali, kumung'unya katika mdomo hivyo, kama unataka jambo lako lote kulitimia. Nilishafundisha kipindi cha nyuma, pia nilishafundisha. Pia zipo hata dawa zingine za mitishamba. Unaweza ukaenda sehemu ambazo wanauza dawa za asili asili, pia unaweza ukawaambia hilo tatizo lako ambalo linaweza linakusumbua, huwa wanakuwa nazo pia, anaweza akakupa kama utaona shida kutumia tangawizi ama kutumia tangawizi utaona inakuwa inakukera, unaweza ukafanya hivyo ambavyo nimekuelekeza. Unaweza tukaenda kutafuta ukaambia kwamba mimi na tatizo 1 2 3, basi wao wataweza kabisa kukusaidia kwa sababu zipo nyingi sana. Kwa hiyo kwa leo mimi nimeona nishare na nyie hiki kitu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo utaweza kusema hata kama mme wako, mke wako anakuwa hakusikilizi, hakuelewi, kwa unaweza ukafanya hivyo. Unataka kuomba chochote pia unaweza ukafanya hivyo, basi itakuwa rahisi kwako kusikilizwa na kutimiziwa kile ambacho unakitaka. Mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Niseme tu kwa elini, lakini usisahau kuweka kubonyeza subscribe, lakini pia kubonyeza hiyo alama ya kengele kwa wewe mgeni ambaye ndo siku ya leo unanisikiliza hapa, kwa nakukaribisha sana.